Au vipi? Unatazama PTV Tanzania, na popote ulipo, cha kufanya tu make sure hapo chini una subscribe PTV Tanzania, usipitwe na habari zao, habari motomoto, habari zilizoiva. Naitwa Mr. Pimbi, the master of conquer, all empire belong to me. Hala.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mzee, habari ya jiji la Dar es Salaam?
Jiji ndo kama hivi lilivyo, ndo hivyo hivyo.
Ni nani ambaye anastahili kuwajibika kwenye maisha yake?
Siku zote hizi binadamu mwenyewe ndiyo ambaye anawajibika na yeye ndiyo ambaye anapambana na maisha. Lakini kinachohitajika siku zote hizi ni yule ambaye anayepata matatizo na aangalie matatizo haya ninayapata kutokana na nini. Je, nashindwa kutafuta kazi aina yoyote ili niweze kula na kulisha wanangu? Kinachonikwamisha kitu gani? Ukiangalia nchi yetu si ni kubwa, ina kila kitu ambacho cha kukufanya wewe usonge mbele. Unaweza ukalima, ukapata biashara, ukauza, ukapata pesa. Unaona, unaweza ukawa Dar es Salaam lakini ukauza nyanya, ukauza ndimu, ukauza nini, sijui ukauza nini, ukapata pesa. Ukisema serikali ambayo mimi hainisaidii, hakuna serikali yoyote ambayo inaweza ikakaa ikamsaidia mtu anayelala akiamka asubuhi anakaa barazani, serikali inatoa pesa. Hamna serikali hiyo. Sasa uvivu wetu ndio unaitufanya tumie.
Kwa hiyo watu wanaosema vyuma vimekaza ni uzembe wao ambao
Uzembe mkubwa sana. Vyuma vimekaza, wanataka wapewe nini na rais wa nchi?
Wanataka Magufuli awape hela bila kufanya kazi.
Bila kufanya kazi wapi? Serikali gani? Serikali ambayo iliyokuwa inatoa msaada hiyo ni serikali ya Libya. Matokeo yake wameshawishiwa wakapindua serikali. Sasa hivi njaa tupu, wanauana kama ng'ombe. Sasa inasaidia nini?
Mzee, wewe ni mzee mtu mzima sana. Ushawahi kubeba zege mzee wangu?
Hiyo ni utaratibu tu wa mimi mwenyewe kwamba kitu gani kitakachonisaidia ili nisonge mbele.
Lakini kwenye harakati zako za kutafuta maisha hapa na pale, ulishawahi kujihusisha kwenye kazi za kubeba zege kwenye ujenzi huko?
Hiyo sijapata, isipokuwa mimi ninafanya kazi katika vikampuni kampuni hivi, nafanya kazi kama biashara hizi za kawaida hizo mimi ninazifanya kwa sababu mimi nina uwezo wa kufanya hivyo.
Hawa vijana ambao wanamtupia lawama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli kwamba maisha magumu. Labda wewe mzee ukisikia hizi kauli ambazo vijana wanamlaumu rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda una neno lipi ambalo ungependa kuambia?
Hiyo ni kuambia kwamba vijana mshikamane, mfanye kazi. Kazi sio
Pita mzee wangu.
lazima ufanye kazi kwenye makampuni. Unaona? Kazi ya kufanya wewe uishi zipo, biashara zipo. Kama una hela, mikopo ipo, iko kwa watu wote. Unaona, kama wewe si mwaminifu kweli utashindwa kuchukua mikopo kwa sababu utashindwa kulipa. Lakini kama ukijiona mwaminifu, mikopo ipo, unakwenda kukopa na unafanya biashara, mambo yanasonga mbele. Sasa ukisema kwamba serikali mia inisaidii, serikali ya wapi inayefanya kazi ya kusaidia watu? Wewe unalala, unaamka asubuhi, unakaa barazani na ngoja serikali inisaidie. Wapi?
Mheshimiwa Rais anakuambia hapa kazi tu.
Ndio msingi mkubwa ambao wako kufanya wewe usonge mbele.
Anasema hapa kazi tu.
Kwa hivyo hali ndio hiyo. Kwa hivyo anayekaa kulaumu serikali huyo akae na uzembe wake. Lakini hakuna serikali hata moja. Serikali ya kukopa ipo.
Tuangalie pale. Angalia kule kamera.
Kama unataka kwenda kukopa, serikali ipo. Unategemea uaminifu wako. Kama una uaminifu kweli utajitafutia janga.
Mzee, kwenye maeneo yako bwana, ama kwenye mitaa yako mzee, ulijitokeza kutangaza nia kugombea wazifa hivi kama udiwani, ubunge?
Hapana, mimi nafasi yangu ile ambayo niliyokuwa nayo ni mjumbe wa shina pale, basi inatosha.
Wewe ni mjumbe wa shina.
Nategemea kwamba kuna watu ambao wenye uwezo Wa kuweza kuendeleza na wakatupelekea habari kwa wakubwa huko, sisi tutawaunga mkono.
Au uliogopa wajumbe? Wajumbe.
Mimi mjumbe.
Ah, wewe ni mjumbe. Harakati vipi lakini mwitikio wa vijana walijitokeza kuchukua fomu?
Vijana wengi wamejitokeza. Sasa kwa sababu wengi lazima utaratibu uwepo kwamba wachaguliwe wachache, wengi wamuunge mkono aliyochaguliwa, tusonge mbele.
Mpe neno moja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli popote pale alipo.
Rais namtakia kila la heri kwa yote ambayo anayoyatenda, na wanyonge wale wenye akili wote wanaelewa kwamba yeye kweli yuko kazini na anatusaidia mengi. Lakini utamkuta mtu mwingine kwa sababu kazoea kuiba na kazoea kukaba watu, anaona serikali inamuonea. Lakini hiyo sio. Tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano aendelee na kamba hiyo hiyo. Anayetaka atasonga mbele, hataki basi mwache, jela inamsubiri akapumzike ili aweze kusogeza maisha yake.
Nashukuru sana mzee wangu kwa muda wako ambao umetumia kuzungumza na microphone za PTV Tanzania. Labda jina lako tafadhali, maana nilikuwa sijakuuliza jina mzee.
Jina langu mimi ninaitwa Abdu Mikuyu.
Abdu Mikuyu. Asante sana. Labda kabila gani?
Mimi na makabila mawili. Makabila mawili. Moja
Hebu waambie watazamaji pale.
Inatoka Pwani na nyingine inatoka Iringa.
Aha, kwa hiyo Kamwene. Ni mnofu ndauli mzee. Haya, asante sana mzee wangu. Hebu aje mama hapa, sio mnashangaa shangaa.
Mr. Pimbi, naitwa Mr. Pimbi, the best comedian in Tanzania. Au vipi? Unatazama PTV Tanzania, usikose kwa habari za wasanii, kwa habari za michezo, kwa habari mbalimbali, habari za udaku, zinakufikia kwa wakati sahihi na popote ulipo. Cha kufanya tu make sure hapo chini una subscribe au vipi, like video zao, lakini pia share video zao, usipitwe na chochote. PTV wanakukusanyia habari tofauti tofauti, wanakuletea katika chaneli yao ya PTV Tanzania. Usipitwe na habari zao, habari motomoto, habari zilizoiva. Naitwa Mr. Pimbi, the master of conquer, all empire belong to me. Hala.
Rafiki na kuamini we ni jitu la misuri, ukifika usiogope, kamhadisie vizuri, mwambie sie wanyonge tunaimba Magufuli, maana bila hata ada na watoto wako skuli yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.